Mtangazaji wa kipindi cha gospel cha ST Bongo Ombeni Phiri amefariki dunia, na taarifa zinadai kwamba amefariki wakati alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Lugalo baada ya kuwa ameugua ghafla. Na nimeambiwa kwamba alikuwa anaumwa baadaye akapona, lakini amekuja kuugua tena ghafla mpaka kufariki dunia mchana wa Jumatano hii. Ni habari ambayo imewashtua watu wengi sana kwa sababu Ombeni Phiri ni kijana mdogo sana na ambaye amefahamika kwa mambo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ni hivi karibuni alikuwa akitangaza kipindi cha muziki wa Injili akihoji wasanii wa gospel pale ST Bongo. Lakini yeye ni miongoni mwa lile kundi linaloitwa G5 Click, ambao hili ni kundi ambalo lilipata umaarufu mkubwa sana katika masuala ya digital, pamoja na kina Nelly ambaye ni Nelly Kasanga ambaye ni mmoja kati ya viongozi katika management pale Wasafi FM. Alafu kuna Mustafa ambaye ni boss wa kampuni ya Quantum ambao pia ni kampuni mama na ST Bongo, TV3, na vile vile mtu mwingine ni Desderi ambaye pia naye yupo Wasafi, na kuna mwingine mmoja, lakini walikuwa watano vijana wa G5 Click ambao walikuwa chini ya Joseph Kusaga. Sasa hivi kila mmoja amesambazwa katika makampuni tofauti tofauti ya Kusaga, ambapo Mustafa yuko Quantum pamoja na ST Bongo na TV3. Ombeni alikuwa mtangazaji wa TV3, Nelly yupo Wasafi, Desi yupo Wasafi. Ndio hivyo sasa, Ombeni Phiri amefariki dunia. Ukipita kwenye page za wasanii mbalimbali utaona wamempost, na kwa sababu alikuwa anafahamika kwa watu wengi. Tutakujuza zaidi pale ambapo tutapata taarifa zaidi ya kile ambacho alikuwa anaumwa na taarifa zingine za msiba wake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.